Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ameitaka kampuni ya TANCOAL Energy inayochimba makaa ya mawe kwenye mgodi wa Ngaka itimize masharti ya mkataba iliyoingia na serikali mwaka 2008.
Kampuni ya TANCOAL iliundwa Aprili 3, 2008 na kampuni tanzu ya Atomic Resources Limited ambayo wakati huo ilikuwa ikijulikana kama Pacific Corporation East Africa PCEA na kwa sasa inaitwa Intra Energy Tanzania Limited ambayo hisa zake ni asilimia 70 na shirika la maendeleo NDC lenye asilimia 30. Ametoa kauli hiyo jana mara baada ya kutembelea mgodi huo na kukagua shughuli za uzalishaji. Mgodi wa Ngaka uko wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma na unamilikiwa na kampuni ya TANCOAL kwa ubiana baina ya shirika la maendeleo la taifa NDC na kampuni ya Intra Energy Corporation ya nchini Australia. Kwa mujibu wa mkataba huo, ilikubaliwa kwamba mbali ya kuzalisha makaa ya mawe, kampuni hiyo ilipaswa kuzalisha umeme wa megawati 400 kutokana na makaa hayo. TANCOAL ina migodi miwili ambayo ni Mbalawala na Mbuyura ambao umetengwa mahususi kwa ajili ya kuzalisha umeme.
Kwenye MOU yetu kule mwanzo ilipotoka na Atomic tulikubaliana mambo mawili. Kwanza, mzalishe umeme. Mpaka leo hakuna umeme. Mnasema TANESCO anachelewesha. Kama anachelewesha TANESCO tutajua, mimi nitawaambia waharakishe umeme uzalishwe Ngaka. Lakini mbili, kuweka tarmac barabara yetu kwa ajili ya kurahisisha transportation, ambayo mpaka leo bado sijui kama imeshafanya feasibility study, lakini serikali tumewasaidia kufanya feasibility study. Mnajenga lini? Nataka majibu. Tunataka malori yale yote yaingie hapa yale, yasiishie kule, ili sasa kazi itaenda vizuri zaidi kwenu. Lakini nyinyi pia muone mnaweza kusaidia kwenye eneo gani.
Wakati huo huo, waziri mkuu amewapongeza viongozi wa kampuni ya TANCOAL kwa kuwashirikisha wajasiriamali wadogo kupata teknolojia ambayo itasaidia kupunguza tatizo la ukataji miti kwa matumizi ya kuni na mkaa. Meneja wa kikundi hicho Bibi Lea Kayombo alisema wanatumia chengachenga na vumbi la makaa hayo kwa kuchanganya na kemikali nyingine ili kupunguza joto halisi la makaa hayo, jambo linalowezesha mkaa huo kutumika majumbani bila kuharibu masufuria. Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.